Wajanja wa mjini huku wanajificha huku, wamejenga majumba wengi, wajanja wajanja mjini, wajanja wajanja wa mjini wanakuja. Sasa jamani, wezi wamezidi. Sasa mwenyekiti wa kamati ya usalama, ulinzi na usalama wilaya, ninajua changamoto tunazokabiliana nazo katika manispaa. Kama wizi upo kwa kiwango cha namna hiyo, wizi wowote ni uhalifu. Niombe ndugu zangu, tushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha tunatokomeza wizi. Tunashirikiana nao namna gani? Jeshi la polisi tuna ulinzi shirikishi. Lazima ndugu zangu wananchi na nyie mshiriki katika ulinzi. Msiposhiriki katika ulinzi kama au sungusungu, ni vigumu jeshi la polisi kuweza peke yao. Wezi hao wana mbinu mbalimbali. Wanaweza kujua wewe umetoka leo, umetoka umekwenda nyumbani au sokoni, akaja kuingia kuibia. Tuwe na ulinzi shirikishi katika eneo letu la Momoka. Ulinzi shirikishi utakaoshirikisha vijana waaminifu. Vijana wetu wapo humu ndani waaminifu ambao wanaukataa, wanauchukia uovu. Kwa hiyo jambo la msingi tuwe na ulinzi shirikishi. Lakini kuna kauli moja ambayo nimesikia kwamba wanatumia watoto wadogo siku hizi. Tumetoa maelekezo. Tumebaini watoto wetu manispaa, watoto wadogo ambao ni watoto wa matumbo yetu. Wanazagazagaa mjini, wanazurura zurura mjini. Tumetoa maelekezo kwa OCD, wakamate wote waweke mahabusu. Na alafu wazazi wao tunawatafuta tunaweka mahabusu nao. Piga makofi. Hey, ni bwana. Ha. Kwa hiyo OCD tumetoa maelekezo kwa OCD, atawakamata, atawaweka ndani na watawataja wazazi wao tunaofuatilia nao kuweka ndani. Kwa nini mzazi unazembea mtoto wako anazagazaga naomba maandazi mahotelini huko? Na nitoe wito pia, watoto hao wana wazazi wao tumeshajua, ama wana ndugu zao, ama wajomba na kaka zao na wadogo zao, kaka zao wanaotunza au walezi wao. Wanashindwa, wanaamua kwenda kutafuta maandazi kwenye mahoteli. Natoa wito kwa hoteli, watu wa hoteli, kitendo cha mtoto anakuja unampa maandazi na chai, utawakaribisha 100, hutaweza. Wewe akija mwambie nenda nyumbani, ili aone nyumba mjini mateso. Akiona mjini kuna maandazi, kuna chai, kuna mayai, kuna ubwabwa, kuna pilau, mtoto atatoka shai ataenda mjini huko. Watoto watorokeni mashuleni. Mashuleni watoto wasomi, majumbani hawakai, wanakimbilia mjini. Watakuwa chokola. Hao hao ndio baadaye watakuja kwa wezi. Anaanza miaka 15, 13, 14, 15, mwishoni anakuwa kijana mkubwa ambaye anaweza kuwa jambazi. Na waombeni ndugu zangu, hii kazi si ya DC peke yake, wala si ya polisi peke yake, wala si ya afisa maendeleo peke yake. Nadhani mkurugenzi kia afisa maendeleo amri kwake afuatilie. Nimetoa maelekezo tangu juzi. Awasema OCD. Ni wajibu wetu sisi wote. Watoto hao tukiwaachia watatushinda. Lakini jambo lingine najiuliza, hawa watoto hao wana wazazi wao. Watoto hao wana wazazi wao, wana dini yao, wengine Waislamu, wengine Wakristo, humo ndani wamo. Hivi maadili mnaofundishwa makanisani na misikitini ukoje? Yako ya namna gani? Mpaka baba na mama wameshindwa kutunza watoto, watoto wanazagaa mitaani. Naombeni chonde kupitia mkutano huu wa hadhara. Naombe ndugu zangu wa manispaa, tuamke. Wazazi tuamke, tusaidiane. Niwaomba viongozi wa dini, niliwaomba viongozi wa machifu wote wa jamii, tushirikiane kupambana na jambo hili. Leo tunaweza kuliona dogo, kesho tunatengeneza bomu la kulipuka. Tena bomu la bomu kweli kweli.
Mchungaji Charles Gerard Chakupewa, Mheshimiwa diwani kata ya Momoka. Ibuka wimbi la majambazi, wezi, matapeli na hasa hawa maarufu kwa jina la madii, lakini hata panyarodi pia wameanza kuibuka. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba wimbi hili lidhibitiwe mapema. Lisipodhibitiwa mapema, hali itaendelea kuwa mbaya zaidi, kwa sababu hivi sasa mtu hata anapoingia chooni anaweza kaingia chooni dakika 2, anarudi anakuta tayari ameshapolwa. Kwa hiyo hali si nzuri ndani ya kata ya Momoka. Nilikuwa naliomba jeshi la polisi lichukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba linadhibiti tatizo hili ndani ya kata ya Momoka, ikiwezekana na manispaa nzima ya Sumbawanga.
Naitwa Tekla Masawa. Katika kata yetu ya Momoka tuna wizi, hata uwanja wa ndege tunapigwa, tunanyang'anywa simu. Huwezi ukatoka ukaenda chooni ukaacha mlango wazi, unakuta ndani hamna kitu. Mara watufungie milango, tunaita majirani wakuja kutufungulia.